Karibu katika muhtasari wa matukio yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kama yanavyoletwa kwako na Miomari Mtamike. Tuanzie huko mkoani Dar es Salaam ambako Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amebainisha kuwa serikali inatarajia kuwa na mashamba darasa 10 kila wilaya hapa nchini kwa ajili ya kutambulisha teknolojia mpya ya malisho ya mifugo ijulikanayo kama Juncao kutoka nchini China.
Programu inalenga hivi, tutakuwa na mashamba ya mfano, mashamba ya mfano kila wilaya, mashamba ya mfano 10 kila wilaya, ili kwamba mashamba hayo ya mfano sasa yaweze kutumika kama kutoa elimu kwa wafugaji wetu walioko kwenye wilaya ambazo wafugaji wetu wapo.
Tukisalia huko huko mkoani Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ametoa wito kwa nchi za Afrika kuhakikisha zinashirikiana katika kulinda rasilimali za uvuvi ili ziweze kuleta tija na mchango mkubwa katika pato la mataifa hayo na wananchi kwa ujumla.
Mkutano huu utakwenda katika mazungumzo yanayohusu kuisaidia nchi, lakini pia vile vile na watu kuwainua kutokana na rasilimali za uvuvi.
Mkoani Morogoro, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo Ndugu Tixon Nzunda amewataka wafanyakazi wa sekta hiyo kufanya kazi kwa kufuata misingi ya weledi, uadilifu na uwajibikaji.
Ninawaomba watendaji wenzangu na wajumbe wa baraza hili kwamba katika wizara yetu tunapaswa sasa kuanza kufanya kazi kwa misingi ya weledi kwa maana ya professionalism, uadilifu kwa maana ya integrity, uwajibikaji na usikivu kwa umma kama msingi wa utoaji huduma kwa umma. Maana jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa umma.
Na sasa tuelekee jijini Dodoma ambako Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatama amebainisha namna serikali ilivyoshughulikia changamoto ya uhaba wa malighafi kwenye viwanda vya kuchakata samaki.
Kuna sababu nyingi ambazo zimekosesha malighafi kwenye viwanda vyetu, uzalishaji na nini, lakini ishu ya mabondo ni moja ya sababu ambazo kwa kweli kwa kiasi kikubwa ni kwamba baada ya mabondo, biashara ya mabondo kuonekana kwamba ina faida kubwa kuliko wale samaki, na samaki ukiwapeleka walikuwa wanachukua bondo na nani, wanakupa bei ile ndogo. Watu wengi, wavuvi wengi wakishakamata wanaondoa ile bondo, alafu wale samaki wanaenda kuwauza kwenye masoko tu ya kawaida. Lakini tumekaa, tumefanya vikao mwaka jana na hao watu wa mabondo, wavuvi na wenye viwanda. Wenye viwanda wamekubali sasa kwamba samaki akipelekwa kwenye vile viwanda anahesabiwa kwamba nimekuletea sangara kadhaa, mabondo yote watampa mabondo yake. Wao watachukua tu mnofu, watanunua kwa bei ile ile, watanunua mnofu tu, alafu mabondo ataachiwa. Akiamua kuwauzia viwanda au kuuza kwingine anakotaka atapeleka, ataenda kuuza.
Tukiwa hapa hapa jijini Dodoma, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amesema kuwa madai ya baadhi ya viongozi na watendaji wa eneo lilipojengwa bwawa la Chamakweza huko mkoani Pwani kuwa hawakushirikishwa kabisa si ya kweli, kwa sababu kuna ushahidi unaoonyesha ushiriki wao hasa katika hatua za awali za ujenzi wa bwawa hilo.
Kitu kikiharibika kwa kweli kinakuwa cha watu wachache, lakini kikiwa kizuri kinakuwa cha wote, si ndio? Chamakweza wale watu wameshirikishwa toka mwanzo. Maombi ya kwenda kujenga bwawa la Chamakweza yalitoka halmashauri ya wilaya na barua iliandikwa na mkurugenzi wa wilaya ile mwaka 2019. Iliandikwa barua ya kwanza ya kuomba Wizara ya Mifugo ikajenge bwawa pale, ikaandikwa na barua ya pili. Kwa hiyo mkurugenzi DC wanafahamu swala hili, lakini kwa sababu jambo lilikuwa limeharibika, DC alisema siku ile hana habari.
Mkurugenzi alisema siku ile hana habari, hawaijui. Naona na ndani ya serikali hatuna huo utaratibu wa kusema sikijui mimi kwa sababu sikuwepo. Hakuna huo utaratibu.
Wakati huo huo, Waziri Ndaki ameweka wazi yale ambayo wizara yake inatarajia kuyafanya kwa upande wa sekta ya uvuvi endapo ombi lao la nyongeza ya fedha kwenye bajeti ya mwaka 2022-2023 litakubaliwa.
Kwa tunawaza kwamba tununue fiber boats kwenye ukanda ulioko kwenye bahari na ulioko ziwani ili tuweze kugawa hizo fiber boats. Unajua baharini kule tunavua, sijui tunaweza kuiteje kitaalamu au kwa lugha ya kule pwani. Yaani kule tunavua hapa tu, hapa sebuleni. Kule kuna samaki wengi, lakini kusema ukweli hatuwapati wale samaki. Kwa mkakati wetu ulikuwa ni tuwe na maboti ambayo tutawapa vyama vya ushirika, vikundi vya wavuvi ili waweze kuvua kule kwa kuwa na zana zilizoboreshwa.
Mkandarasi anayeshughulikia ujenzi wa jengo la Wizara ya Mifugo na Uvuvi ametakiwa kukamilisha kazi hiyo ifikapo Juni 30 mwaka huu. Maelekezo hayo yametolewa na mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu kwa upande wa sekta ya mifugo, Daktari Charles Mhina, alipomwakilisha katibu mkuu wa wizara hiyo anayeshughulikia sekta ya mifugo, ndugu Tixon Nzunda.
Ikifika tarehe 30 Juni, hii miradi yote iwe imekamilika, yote iwe imekamilika. Kwa wakandarasi, mimi rai yangu kwenu, mpange na mkaongeze nguvu. Kama ulikuwa unatumia mashine moja, utafakari kuongeza mashine kwenye site zako, hiyo kazi ikamilike.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, amesema uamuzi wa serikali kutoa leseni ya uvuvi kwa meli ya uvuvi ya Pacific Star inayomilikiwa na kampuni ya Albacora kutoka nchini Hispania ni mwendelezo wa jitihada za kukuza uchumi wa buluu.
Lakini kikubwa kabisa, hawa ndugu wamekubali watajenga kiwanda hapa cha kuchakata samaki. Ndio wamesema kwa muda wa mwaka mmoja ujao tayari maendeleo hayo tutaanza kuyaona hapa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametupa pesa ya kujenga bandari ya uvuvi kule Kilwa Masoko, na tayari tenda imeshatangazwa. Kama na sisi tutakuwa tuko tayari, bandari yetu iko tayari sasa. Hii meli badala ya kwenda kushusha kwenye nchi zingine kule, itakuja kushusha samaki hapa kwenye kiwanda chao. Watalisha samaki wanaowavua wao wenyewe. Watanzania watapata ajira, na kwa kuanzia wanasema wanaweza wakaajiri Watanzania 100.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi imesaini hati ya makubaliano ya mashirikiano na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kujenga, kuanzisha na kusimamia Kituo cha Taifa cha Ukuzaji Viumbe Maji Bahari, ambapo Katibu Mkuu wa wizara hiyo anayeshughulikia sekta ya uvuvi, Daktari Rashid Tamatama, amesema kuwa kituo hicho kitaleta mapinduzi makubwa katika tasnia hiyo ya ukuzaji viumbe maji.
Mradi wa Swiofish ulifadhili utafiti kuhusu ukuzaji viumbe maji baharini nchini, ambapo moja ya matokeo yake ni ujenzi wa kituo hiki ambacho kikikamilika kitatoa huduma za utafiti, mafunzo, ugani na uzalishaji mbegu.
Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo, ndugu Tixon Nzunda, amewataka wataalamu wa mifugo nchini kutumia taaluma zao kuwasaidia wafugaji kuondokana na changamoto zinazowakabili.
Lazima mtumie maarifa mlioyapata hapo na ujuzi ulioyapata yakaonekane kwa vitendo. Jiandaeni kwenda kubadilisha maisha ya wananchi wa Tanzania, kubadilisha maisha ya wafugaji, kutengeneza visibility kwa umma.
Na sasa turejee jijini Dodoma ambako Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amekutana na ujumbe wa timu ya watendaji kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB na kufanya mazungumzo yaliyolenga maeneo mbalimbali wanayoweza kushirikiana ili kukuza sekta za mifugo na uvuvi.
Eneo mojawapo ambalo tuliwaambia ni ile kuongeza thamani na kuboresha sekta yetu ya mifugo kuwa ya kisasa zaidi na ya kibiashara. Sekta ya uvuvi na yenyewe tumekubaliana kwamba tunahitaji kuongeza uzalishaji kwenye Mazao ya uvuvi na baadaye kuyachakata, lakini pia baadaye kuyatafutia soko.
Katika hatua nyingine, Waziri Ndaki amekutana na kufanya mazungumzo na mmiliki wa kampuni ya Al-Rawab Agriculture Bwana Abdullah Al-Ghilmlas kutoka nchini Saudi Arabia, ambaye anakusudia kuwekeza katika ujenzi wa machinjio ya kisasa hapa nchini.
Tumepata bahati ya kutembelewa na mwekezaji kutoka nchi ya Saudi Arabia, mahali ambapo pia Mheshimiwa Rais alinituma nikaenda. Mwekezaji huyu anataka kuwekeza kwenye machinjio au kwenye kiwanda cha kuchakata nyama ili aweze kuchakata nyama hapa kwetu. Baada ya hapo aweze kuuza ndani, lakini pia aweze kuuza nje, hasa kwenye nchi yao ya Saudi Arabia.
Mpaka hapo yaliyojiri kwa mwezi Machi hayana la ziada. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, naitwa Omari Mtamike.